Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN leo. Naibu Rais William Ruto na kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa mara ya kwanza wameonekana kuzungumza kwa sauti moja baada ya kuelezea pingamizi zao kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria za uchaguzi, marekebisho ambayo yanapendekeza miongoni mwa mengine kurejelea mfumo wa awali wa kuwasilisha matokeo ya uchaguzi bila kutumia mfumo wa kielektroniki. Chama cha ODM kimesema kwamba kitawashawishi wabunge wake kuangusha mswada huo, kikisema unarejesha nyuma hatua zilizopigwa kuhusiana na marekebisho ya katiba, huku William Ruto akidai kwamba mswada huo una njama ya kuhakikisha mgombeaji wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga anaibuka mshindi.
Huu ndio mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi uliowasilishwa bungeni kusomwa mara ya kwanza na kiongozi wa walio wengi Amos Kimunya, ambao yaonekana umewaleta pamoja mahasimu wa kisiasa bungeni ODM na UDA, ambao kwa pamoja wameapa kuuzamisha. Kuhusiana na uchaguzi wa urais, serikali inapendekeza miongoni mwake kwamba tume ya uchaguzi itapeperusha matokeo kielektroniki na pia kuwasilisha kibinafsi matokeo yaliyojumuishwa katika kituo cha kupiga kura hadi kituo cha kujumuisha katika eneo bunge na kuleta katika kituo cha kitaifa cha kujumuisha kura. Kujumuisha na kuthibitisha matokeo yalivyopelekwa katika eneo bunge na kituo cha taifa. Kuchapisha matokeo kwenye mtandao wa tume. Na ikiwa kutakuwa na tofauti baina ya matokeo ya kielektroniki na yaliyowasilishwa binafsi, basi tume itathibitisha matokeo yaliyo halisi na mfumo utakaokuwa ni sahihi sawa na yalivyotangazwa katika eneo bunge, basi hayo ndiyo yatakayokubalika. Kukosa kutangazwa kwa matokeo kwa njia ya elektroniki haitakuwa sababu ya kuhalalisha matokeo yaliyotangazwa na afisa msimamizi wa uchaguzi katika kituo cha kupiga kura eneo bunge. Naibu Rais William Ruto amekashifu mswada huo na kusema kuendelea kufanyia marekebisho sheria ya uchaguzi ni njama ya hadharani ya kuhakikisha kipenzi cha serikali ndiye anaibuka mshindi na kuhujumu maamuzi ya Wakenya na ni sharti uangushwe. Anadai mswada huo ni mpango kabambe wa kumpa Raila Odinga nafasi ya wazi ya kutamba na unaweza kuzua vurumai nchini, na kusema kuwa wafuasi wake bungeni wataupinga. Mkurugenzi wa uchaguzi wa ODM na kiranja katika bunge la taifa Junet Mohamed anasema chama hicho kimekuwa mstari wa mbele kupigania kuimarishwa kwa sheria za uchaguzi na hakitathubutu kushiriki katika juhudi za kulemaza hatua zilizopigwa kuhakikisha uchaguzi ni wa huru na haki. Hii ni baada ya viongozi wakuu wa ODM kusemekana kukutana mapema leo na kuafikiana kwamba mswada huo upingwe bungeni. Mapendekezo hayo yanasemekana kuwasilishwa na tume ya IEBC inayotaka kuwa na suluhu mbadala ikiwa mfumo wa elektroniki utafeli siku ya uchaguzi. Duncan Khaemba, KTN News.
Na mtazamaji, nashukuru Dan Khaemba kwa taarifa hiyo, na ili kufahamu